Kijiji cha Muono sehemu ya 29. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 28 tulisha pale ambapo mara baada ya kuona kwamba mzee Lwambo hawezi kupona, alimuita kijana wake Sele na kumpa maagizo. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya 29. Lakini wakati ule ule Bimshamu akiwa na mkuu wake walikuwa wameshafika katika chumba hicho na kukizunguka katika kitanda alichokuwa amelalia Lwambo. Lwambo aliweza kuwashuhudia wahasimu wake hao wawili. Alikuwa anawaona Lwambo. Alikuwa anajua wazi kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wake wa kuwa juu ya mgongo wa ardhi, lakini alishindwa kabisa kufanya jambo kujiokoa, kwa sababu kitu kikubwa zaidi ya uchawi wake kilikuwa kimeshadhibiti uchawi wake na kuondoka na nguvu zake zote. Kwa hivyo alikuwa hana jeuri tena mzee Lwambo. Akapandisha macho kuwatazama huku hofu na woga vikawa vinamtawala. Akashindwa kabisa tena kuendelea na yale maagizo aliyokuwa anamwachia kijana wake. Sele hakuweza kabisa kuona chochote zaidi ya kumuona tu baba yake akiwa katika hofu. Sele alikuwa hawaoni wale watu. Alikuwa hawaoni kabisa wale watu Sele. Baba yake ndiye alikuwa anawaona. Mshamu, naomba unisamehe. Nisamehe tafadhali. Usiondoe uhai wangu. Bado kuna maagizo sijayamaliza kwa mwanangu. Sele alimshangaa sana baba yake huyu akiwa analopoka tu. Kila alipokuwa anageuza uso wake kutazama kule ambako alikuwa amegeuzia uso wake kuzungumza na mtu, hakumuona yeyote aliyekuwa anazungumza naye, bali alikuwa anashangaa tu Sele. Sele alikuwa anashangaa tu kuona baba yake anazungumza na mtu ambaye alikuwa hamuoni. Baba, unazungumza na nani? Sele akauliza huku akiwa anashika kifua cha baba yake. Mara wakati ule mzee Lwambo alianza kutapatapa mithili ya kuku aliyekuwa anachinjwa. Alianza kutapatapa mzee Lwambo. Alianza kutapatapa pale pale kitandani. Sele alipagawa kabisa. Kila alipokuwa anamzuia mzee wake asifanye vile, haikuweza kusaidia. Mzee Lwambo alidumu na tukio hilo kama dakika 5 hivi. Baadaye akatulia, akajinyosha ulimi akiwa akautoa. Na hivyo ndivyo alivyokuwa akiona Sele. Lakini kiuhalisia kichwa cha Lwambo kilikuwa tayari kishachomolewa na kuacha kiwiliwili chake. Walikuwa wameshachomoa kichwa. Walikuwa wameshamchomoa kichwa mzee Lwambo. Kichwa hicho kilikuwa mikononi mwa mkuu baada ya Bimshamu kukichomoa. Damu tu ndizo zilikuwa zimetapaka katika chumba kile, lakini Sele hayo yote alikuwa hayaoni kabisa. Alikuwa haoni Sele. Alikuwa hayaoni kabisa hayo yote Sele. Baba, baba, baba. Sele alimuita sana baba yake huku akiwa anamtingisha. Uchungu ulimkaba sana na kuamini kabisa kama baba yake tayari ameshapoteza uhai. Hakuweza kuamini, alianza kulia tu. Alianza kulia tu Sele mara baada ya kugundua kwamba baba yake amepoteza maisha. Alikuwa analia sana Sele. Miaka 10 baadaye, hali ya taharuki ilizuka katika kijiji cha Muono. Maisha ya watu walikuwa hatarini. Mfuko wa ajabu ulizuka katika kile kijiji. Ulizuka tu mfuko wa ajabu. Ulikuwa ni mfuko wa plastiki ambao kwa yeyote utakayempitia sehemu ya mwili wake, basi wakati huo huo unaondoka na ngozi nzima, unauacha mwili ukiwa mifupa mitupu, yani skeletoni. Ulikuwa ni mfuko hatari sana pale kijijini. Hakuna hata mmoja aliyebahatika kupitiwa na ule mfuko akabaki kuwa hai, lakini wachache waliouona kipindi ukiondoa uhai wa wenzao waliweza kuelezea kwamba mfuko huo ni wa plastiki wenye maandishi yenye rangi nyeupe. Walikuwa wanaelezea vile. Walikuwa wanaelezea vile tu kwa wenzao, lakini hata wao pia hawakuweza kudumu mara baada ya muda mchache kuuelezea mfuko ule. Hali ilikuwa ni tafurani sana katika kijiji cha Muono. Kila familia ilikuwa ikitoa elimu kwa wanafamilia kukimbia kipindi wanapouona mfuko wote wa plastiki, na hata serikali ya kijiji pia ilifikisha suala hili katika serikali kuu.
Basi uamuzi wa kuzuia mifuko ya plastiki katika kijiji hicho ukatolewa ili kuepuka mfuko huo uliofanana kabisa na mifuko ya kawaida. Waliweza kutoa katazo. Oya wanangwe, ishakuwa ndalo kabisa yani. Kizu mdogole si umeshatema bwana. Ilikuwa ni sauti ya kijana mmoja aliyekuwa anayasaga majani ya mmea wa bangi katika mkono wake. Alikuwa amezungukwa na vijana wenzake sita waliokuwa wakifanya shughuli mbalimbali ikiwemo kujidunga madawa kupitia sindano na hata wengine kuchanganya sigara kali pamoja na mmea ule. Walikuwepo wale vijana wote pamoja. Walikuwepo wale vijana pamoja. Ah, Kizu huyu huyu kanali. Mwingine akauliza huku akiwa ananesa nesa. Udenda ulikuwa unamtiririka katika mdomo wake. Ni huyo huyo babu. Kafanyaje tena? Mwingine akauliza. Sifuko hilo limempitia, alizungumza kijana ule. Kijana ule alizungumza. Lakini ghafla wote wakashtuka mara baada ya macho yao kutua kwenye mfuko uliotua katika maeneo hayo jirani na pale ambapo walikuwepo. Wakasimama kuutazama ule mfuko uliokuwa unanesa nesa. Walikuwa wanautazama tu. Ulikuwa ni mfuko mdogo tu wa plastiki uliotuna na kusinyaa mithili ya kiumbe apumuaye. Nakshi nakshi nyeupe zilizokuwa zinazunguka mfuko ule ilisababisha vijana wale waliokuwa wakijipa utamu wa kutumia vileo kutimua mbio. Kila mmoja alianza kukimbia pale ambapo alikuwa anapajua. Walianza kukimbia. Basi hayo ndiyo yalikuwa maisha ya wanakijiji cha Muono. Hofu ziliweza kutawala katika maisha yao kila waonapo mfuko wa plastiki mahali popote pale. Wapo waliokuwa wanalima, lakini walikuwa wanaacha na kutimua mbio pindi tu walipokuwa wanaona mfuko, hata kama sio wenyewe. Walikuwa wanakimbia tu. Na kuna hata waliodiriki kuhama kijiji. Kijiji chenye watu takribani 30,000 kilipwaya na nyumba nyingi ziliachwa bila makazi. Na hata Mudi na mke wake Shamsa pia hawakuona kabisa umuhimu wa kuendelea kuishi pale kijijini. Waliamua kuhama na kwenda kutafuta makazi katika kijiji cha Lepwete. Wakafanikiwa kujenga nyumba ya miti ya muda mfupi na kuishi huko, na huku taratibu za kujenga nyumba ya kudumu zikiwa zinaendelea. Walihama pia Mudi pamoja na mkewe Shamsa. Katika chumba kidogo kilichosheheni giza kulikuwa na kijana akiwa na tumbo wazi. Sauti za ajabu ajabu zilikuwa zikipenya katika masikio yake kutokea ndani ya chumba kile. Sauti zile zilikuwa zikimkera mno kijana yule, zilikuwa zinamkasirisha. Kuna sauti yule kijana alikuwa anazisikia, ndipo akanyanyua kichwa chake na kutazama juu. Macho yake mekundu yaliyokuwa na weusi kuzunguka ncha za macho yake yaliangaza pande mbalimbali za chumba kile, na mara kuna kitu kilitua pembeni yake kwa mshindo mkubwa. Akashusha uso wake chini kutazama mahali pale kulipotua kitu kile kilichotua mshindo mkubwa. Alishangaa sana mara baada ya kutazama. Alishangaa sana mara baada ya kutazama. Alishangaa sana. Mfuko mweusi wenye nakshi nyeupe huku ukipumua ulikuwa pembeni yake. Akarudi nyuma huku akiwa anaogopa. Akarudi nyuma. Usiogope. Mara sauti yenye kutetemesha ikasikika kutokea kwenye ule mfuko. Akayatoa macho yake asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia. Alikuwa haamini kabisa. Alikuwa haamini kabisa yule kijana. Ni vipi mfuko ulikuwa unaongea? Bado lilikuwa ni swali lililokuwa limebaki katika kichwa chake. Alikuwa anaendelea kuutazama mfuko ule ambao haukuwa na mdomo, lakini ulikuwa unazungumza. Ulikuwa hauna miguu, lakini ulikuwa unatembea. Alikuwa anashangaa tu. Nimekuja kwako kwa kazi moja tu, na si nyingine, bali ni kisasi. Kijana akashtuka sana mara baada ya kusikia neno kisasi. Alishtuka sana. Ni kisasi gani? Na ni kwa ajili gani? Alijikuta akiwa anatetemeka, sauti zikaendelea kuzungumza. Ni wazi maadui wa baba yako waliosababisha uhai wake uondoke unawafahamu. Ni jukumu lako kuondosha uhai wa mmoja mmoja ili baba yako aweze kuwa huru. Baba yangu. Kijana kajiachia swali kwa akiwa anatafakari ni adui yupi aliyeondosha uhai wa baba yake. Bali kwa anatafakari yule kijana. Alikuwa anatafakari, lakini hakuweza kabisa kupata jibu lolote, kwa sababu mbele ya macho yake alikumbuka kwamba alimshuhudia baba yake akiwa anafariki, na ilikuwa ni mara baada ya kuugua kwa muda mfupi. Ni vipi aambiwe kwamba baba yake aliuawa na hakufa?
Haikumwingia akilini kabisa, bali kwa bado anatafakari. Uoga tu pamoja na wasiwasi ndio vilitawala nafsi yake wakati ule akiwa anautazama mfuko ule uliokuwa unazungumza. Bali kuwa na uoga sana ule kijana, na kwa mbali alikuwa anahisi kwamba ndiyo staili ya kifo inayokuja na mfuko huo maarufu pale kijijini. Alikuwa anahisi kwamba zamu yake ya kufa imefika. Ni lazima umalize Bimshamu pamoja na Zinduna, la sivyo amani haitopatikana kabisa hapa kijijini. Hakuna wa kuweza kufanya hivyo, bali ni wewe peke yako. Sauti ile ilisikika ikitoa amri kwa vitisho, na kabla kijana hajafanya maamuzi yoyote, mfuko ule ulikuwa umeshajirusha juu na kuvamia mwili wake. Ni yowe tu la maumivu ndio lilikuwa limetoka kwa kijana yule. Alikuwa analia tu mara baada ya kuvamiwa na mfuko ule. Alikuwa anapiga tu yowe yule kijana. Lile yowe halikuweza kuishia pale, bali likasafiri moja kwa moja hadi kitandani chumbani alipokuwa amelala kijana Sele Lwambo. Alilitoa yowe lile mara baada ya kukurupuka kutokea ndani ya ndoto hiyo. Ilikuwa ni ndoto iliyomsafirisha na kujiona akizungumza na mfuko ule wa maajabu. Alikuwa anaota vile, alikuwa na hema kwa kasi sana, na hata mwili wake ulikuwa umetapakaa jasho vile vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 30. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.